Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ujumbe wa leo kama mnavyoona, jana tulianza na kundi dogo la watu 30, leo tumekuja na kina mama 100 kutoka nchi nzima. Na tunachotaka kwa kweli ni kuwajengea hawa uwezo wa kina mama 100 wawe ni chachu ya kuwawezesha kina mama wengine kupata taarifa sahihi na maarifa sahihi ya namna ya kushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali katika serikali za mitaa. Nchi yetu kwa asilimia kubwa iko vijijini, na huko ndiko unapokuta uongozi unaofanya maamuzi ya kuwagusa kina mama wengi wanaohangaika na mahitaji mbalimbali hawajashikwa na kina mama. Tunawataka kina mama washiriki katika nafasi za kufanya maamuzi katika ngazi za chini ili waweze kutatua matatizo yanayokabili familia mbalimbali na jamii za vijijini. Ujumbe huo ndio tumewapa, na tumewapa misingi ya kisheria kwamba sheria za nchi yetu zinawapa fursa sawa na akina baba, na uthubutu tu ndio unaokosekana, na wanakosa uthubutu kwa sababu hatujawapa maarifa sahihi juu ya namna ya kuongoza, kushiriki katika kupanga mipango katika ngazi za chini. Na uzuri tumewaonyesha kwamba serikali yetu sasa hivi inajitahidi sana kupiga vita rushwa. Kama serikali imeondoa rushwa na hela nyingi zinapelekwa vijijini, lakini zisipopangiwa vizuri matumizi yake na kina mama wasiposhiriki katika kupanga mipango ya matumizi ya hizo pesa, hawa watu hawawezi kufikia malengo ya maendeleo tarajiwa. Lakini kubwa zaidi tulilolisisitiza leo ni uongozi wa kina mama na ukuzi wa uchumi shirikishi katika ngazi za chini. Uongozi shirikishi, uongozi katika kushiriki katika uchumi shirikishi, inclusive economy, katika ngazi za chini. Kwa hivi kule vijijini tunataka kuwepo na mfumuko wa kukuza uchumi ambao umeshikiliwa kwa asilimia kubwa na kina mama, na inaonekana zaidi ya 70% ya kina mama ndio wameshika hii sekta isiyo rasmi ya uchumi katika ngazi za huko vijijini. Sasa tunapenda kuona kwamba kina mama hawa wanashiriki kwenye uongozi ili waanze kudai mazingira na kupanga mipango mizuri ya mazingira ya kuukuza huu uchumi. Kwa mfano, tumeona serikali imeleta vile vitambulisho ambao tuseme ni kama leseni za kufanya biashara. Waelimishwe juu ya hiki kitu. Mpaka sasa elimu haijafanyika, lakini ni jitihada nzuri ya serikali. Lakini tumeona pia waanze kutoa elimu kwa kina mama wote nchini kwamba ni vizuri kutoa kodi. Ni jambo linalofurahisha kuona kwamba kila mtu awe mlipa kodi ili tuweze kupata huduma nzuri zaidi. So kila mtu akilipa kodi vizuri atafuatilia kodi imetumikaje, na atahakikisha kwamba kodi iliyolipwa mwaka huu lazima na mimi nifanyie kitu, sio watu wachache kuamua kodi zimelipwa zinafanya vitu vingine ambavyo tunavihitaji sisi vyenyewe havifanyi. Vijana sasa hivi hawana ajira, lakini unakuta nchi hii ndio inaagiza mitumba, wakati kina mama wanatengeneza batiki, wanashona nguo nzuri, hazinunuliwi. Tunaagiza mchele kutoka nje, wakati mchele wa Kyela sijui wa Ifakara haujanunuliwa. Kina mama wanateseka kulima vijijini, lakini huku tunaagiza hizo bidhaa. Wasingida huko sijui wapi wanazalisha mafuta ya alizeti. Wanakaa kina mama wanauza mafuta ya alizeti, yanakuja mafuta sijui ya Korea sijui kutoka nchi gani. Sasa wakishiriki kwenye nafasi za uongozi, wataweza kusimamia bidhaa zao zitosheleze soko la ndani, ndio tuone upungufu kwa wapi na serikali ijue iagize kiasi gani. Maamuzi sasa hivi wanafanyiwa na wafanyabiashara wakubwa wachache, wao ambao wanahangaika, wanakosa wafanye wapi maamuzi, bidhaa za nje zisije zikavuruga soko la bidhaa zao. Watafanikiwa hilo kama watashika nafasi za uongozi. Kuhusu vyama vya siasa Tanzania sasa hivi tuna changamoto kidogo. Kwanza, vyama vya siasa lazima vikae ijue kwamba vyote vinapaswa kulenga kwa kumletea mtu wa kawaida maendeleo ya uchumi. Uchumi binafsi, uchumi wa familia, ile tunaita individual economy au individual income and household income. Vyama vyote lazima vikazane na hiyo. Sasa hivi tunakazana na uchumi wa taifa. Ni kitu kizuri sana, lakini bado hakuna ambaye anaumia kwamba kuna familia ambayo inakosa shilingi 50,000 kwa mwezi. Shughuli inazofanya haingizii familia, haingizii vijana, hawana pato lolote, hakuna anayejali.
Vijana wanamaliza vyuo, tunasema unajua wajiajiri, watajiajiri kwenye lipi kama tujawajengea zile fursa mbalimbali. Kwa hiyo tunachoona vyama vya siasa vinapaswa kufocus kwenye ukuzi wa uchumi wa mtu moja moja na ukuzi kwa matendo, si kwa maneno. Kama serikali ambayo inalenga katika vitu vya msingi, vile vile ilenge katika uchumi wa mtu moja moja. Tatizo la pili kwenye vyama vya siasa, sasa hivi dhana ya vyama vya siasa kuwa vyote viko sawa inaanza kupotea. Sasa hilo lazima tulirekebishe, sio kitu kizuri. Nchi yetu ni nchi ya makabila mengi, ni nchi ya dini nyingi, ni nchi ya vyama vingi. Na huu ni utajiri wa nchi yetu. Kuheshimiana na kupendana kwa vyama vya siasa ni tunu. Sio chama kimoja kinakuwa kinanyanyasa vyama vingine. Hii kitu hakifai, lazima kirekebishwe. Kwa hivi watu tusichekelee vitu vingine tukasahau kwamba tunajenga tatizo ambalo tutashindwa kulitatua mbeleni. Kwa hivi haya ndio tunataka vyama vya siasa vikae huko. Lakini sisi kama viongozi wa dini tunawaambia kwamba pendaneni, msichukiane, msinyanyasane, tendeaneni haki. Ndio tunataka wanasiasa wote waanze kuongea lugha hiyo. Na wewe sio kila mwenzako akifanya kitu unapiga vita tu, akifanya kizuri unatukana tu. Hiyo haina maana. Kama mtu amefanya kitu kizuri, shukuru, kiendeleze. Lakini wasipomtazama maskini wakajua kwamba sisi tumeitwa kuleta maendeleo uchumi, ndio wataishia huko, kila mtu mwenye nguvu anamnyanyasa asiye na nguvu. Tuliyoiona tangu jana na leo tunayoiona sasa hivi, kwanza wamehamasika, wamependa, wanajiuliza tutawafikishaje kina mama kule. Kwa hiyo tunaomba hata nyinyi vyombo vya habari muwe mnajaribu kutoa maarifa kupitia vyombo vya habari vinavyoonyesha kwamba wana haki ya kugombea, wana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, na wao wenyewe wajijengee zile sifa za maarifa sahihi za kutatua matatizo ya kiuchumi ya Watanzania. Mwisho wa siku sasa hivi siasa ni uchumi. Siasa ni uchumi sasa hivi. Tumekuwa huru, serikali inafanya kazi kubwa sana kuondoa rushwa na nini, lakini dhana kwamba sasa uchumi ndio kipaumbele, hiyo ndio wanapaswa kuelewa. Wengi hawaelewi, wanadhani tu kushika cheo, pata mshahara, lakini wanapaswa kujua kwamba nishike nafasi hii, watu wengi wawe na kipato, walipe kodi, tupate maendeleo.
Mbali amani na upendo, amani na upendo. Kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ninatokea BAKWATA makao makuu. Kwa taarifa ni kwamba katika katiba yetu ya BAKWATA kuna jumuiya mbili, jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana. Kwa kutambua umuhimu wetu, BAKWATA wametuweka na tunatambulika rasmi katika katiba ya BAKWATA. Na mimi ndio mwenyekiti wa taifa wanawake Waislamu wote bila ya kujali madhehebu, yani Waislamu wote wote wa Tanzania hii tupo chini ya BAKWATA. Mimi binafsi naomba kutoa shukurani za dhati kwamba pamoja kuchelewa, maana Novemba ndio tunaambiwa ndio uchaguzi, lakini naona sisi kwa upande wa dini tumesema tuanze, kwa sababu sisi ni Watanzania, tusingoje, hatuwezi kusema waanze wale waanze wale, tumeanza sisi. Na katika kuanza kutoka jana tumepata masomo mazuri. Sasa mimi zaidi nitazungumzia upande wa kina mama. Akina mama mimi nawaomba kwanza wathubutu, kwa sababu kuna uoga. Uoga kwamba je, mimi nitaweza? Kwa nini usiweze? Mbona wengine tuliweza? Mimi nilianza ubunge mwaka 1985. Wakati huo hatukuwa na mafunzo. Hakuna mafunzo, mafunzo ni wewe, Mungu wako na elimu yako. Hawa wakina mama wa sasa yani wako very lucky, maana wanaongozwa wakafanye nini, wasiende kufanya kitu gani. Na nashukuru kwamba mwaka 1985 mimi nilipogombea ubunge pale Morogoro mjini, nilikuwa mbunge pekee mwanamke kugombea, kuchaguliwa katika bunge la mwaka 85 hadi 90 kwa upande wa Tanzania bara. Wengine wote walipitia jumuiya, Nakumbuka 85 bado Chama cha Mapinduzi ndio kilishika hatamu na tulikuwa na jumuiya zetu. Kwa hiyo wanawake waliopitia wote wengine katika bunge lile la 85 hadi 90 walitokea katika jumuiya. Na kwa upande wa Zanzibar alikuwa mwanamke mmoja anaitwa Leila. Kwa hiyo tulikuwa wawili, bara moja na huko moja. 90, 95 zitoshi kabisa. Wengi akina mama wanakimbilia viti maalum. Sawa, nenda viti maalum ili upate mazoea, lakini baadaye viti maalum tayari kipindi kimoja umepata mazoea, kipindi cha pili umepata mazoea, nenda sasa kwenye jimbo ili ukachaguliwe na wananchi. Isipokuwa hii haina maana kwamba mimi na viponda nafasi ya viti maalum. Pale tuseme kama ni chuo tunaenda kujifunza namna ya kuongea, lakini after that ingia katika majimbo. Na sasa masomo haya yatafikaje? Sisi hapa sasa ni mabalozi, na kwa kuwa kwa upande wangu Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania ipo katika mikoa yote 26 hadi wilaya zetu, hadi misikiti. Kwa hiyo kazi ya kwanza itakuwa tukapange ratiba ili tuwafikie hao. Ingawaje muda uliobaki ni mdogo, tutafanya lile linalowezekana. Lakini akina mama mjitokeze, mthubutu, mnangoja kuwezeshwa na nani? Wewe Mungu tayari kisha kuwezesha. Wewe ni mtu mwanamke, Vitabu vya dini vimetupa nafasi hadhi kubwa sana. Sasa wewe unangoja uwezeshwe. Uwezeshwe na nani? Mungu kisha kuwezesha aliyetuumba. Na nawaombeni wanaume mwaruhusu, kwa sababu uongozi ni mke na mume. Tunapodai sisi usawa sawa, lakini tukifika nyumbani tuna familia. Mimi nilipoanza kugombea nilishauriana na baba watoto. Kwa hiyo kaka zangu, ndugu zangu wanaume hasa, hebu tuwe pamoja. Kama hujaoa basi labda dada yako msapoti. Kama umeoa basi give her full support, ili akirudi nyumbani atulie, sio tena akirudi nyumbani yuko disturbed psychologically. Ulikuwa wapi? Ulikuwa ni jamani, hebu tumeni support ili tuwe pamoja katika nafasi hizi. Na natoa wito pia, nafasi sio za ubunge tu, tuanze pale tulipo kijijini, pale kwenye kata kuna nafasi nyingi tu, hata kwenye kamati ndogo ndogo za elimu, za maji. Tuanze, tutapata uzoefu, si lazima ukimbilie juu. Kwa hayo.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko.
Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.